Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kupitia TANAPA pamoja na TAWA ni kuongeza idadi ya askari kuwarudisha kwenda msituni. Tunabanwa na sheria ya kuvuna tembo, na sio sheria ya nchi tu, ya kimataifa. Pale ambako walitengeneza sheria ya kimataifa kudhibiti uuzaji wa pembe za ndovu, na kama nchi moja inayokutwa inauza pembe za ndovu inaweza kuondolewa kwenye ushirika wa maeneo mengi sana nchi hiyo. Na kwa hiyo Tanzania, kwa kuwa tumekubaliana mikataba mingi, tumeona eneo hili sisi tuongeze nguvu ya kujenga kambi za askari karibu na maeneo ambayo tembo wanaingia, ili tushirikiane na wananchi ambao wanapata mafundisho kufanya kazi ya kurudisha tembo kwenye maeneo yao. Ndugu wananchi, ili mradi jeshi letu ni imara, na ndio kwa sababu namuona kamanda yuko hapa na makamanda wengine wako hapa. Jukumu lao ni kushirikiana na serikali za vijiji kubaini pale ambapo kuna matatizo kama haya, ili kuokoa maisha ya wananchi, mali za wananchi, lakini pia uholela wao kwenye maeneo haya. Hizo mbinu walizotamka hapa ni mbinu zinazounganisha uwepo wao. Pilipili, tembo anakimbia sana pilipili, lakini pia kelele, ukipiga filimbi, ukipiga vuvuzela wanakimbia. Kwa hizo mbinu zinatumika na wale makamanda wanaopata mafundisho kutoka kwenye vijiji vyetu. Tuahidi kwamba jeshi letu bado limejenga kituo hapa, basi TAWA ongezeni idadi ya askari ili wafanye kazi hii kushirikiana na wananchi kuondoa tembo eneo hili. Mheshimiwa Diwani ameongea hapa kwa uchungu mkubwa kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu wake na mali za watu wake, na hasa zao la mpunga ambayo inaonekana kwao ni kivutio. Kule kusini tumegundua tembo wanakula sana majani ya korosho, wanapenda kuliko chochote. Kwa hiyo wako tayari kuingia majumbani mwa watu kwenda kula majani ya korosho. Hili nalo limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na utaratibu unaotumika ni huo huo, na tumejiendelea kupunguza kwa kiasi kikubwa. Niwahakikishie wananchi kwamba serikali itaendelea kuimarisha majeshi yetu ili wafanye kazi hiyo, ikiwemo na eneo hili la Bunda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi wa usalama, ili sasa liwe ajenda ya wilaya yetu kwenye maeneo yenye kero, na huku Serengeti ambako unaenda kesho kule ndio zaidi, kwa sababu ndio wako kabisa kwenye mbuga, na maeneo haya yote yameimarishwa na tumejenga makambi ya kuzuia tembo hawa kuingia kwenye makazi ya watu.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.